Kenya must be one, and every Kenyan, regardless of his community, regardless of his religion, regardless of which county he comes from, he must be treated equally. Ameleta usawa katika Kenya. Kama ni kujenga barabara, barabara inajengwa kila mahali. Kama ni mambo ya bima ya afya ya SHA, iko kila mahali. Kama ni affordable housing, ni kila mahali. Kama ni kupatia watu kazi, makabila zote wanapata kazi. And when I say this, I know what I'm saying because mimi nilifanya kazi na Kibaki. Mimi nilifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na sasa mimi nafanya kazi na Mheshimiwa Ruto. Na msijali ya maneno mnaona kwa social media. Mimi si, I'm not going to apologize. Mimi ati nirudi nyuma. Kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Hakuna hate speech mbaya kushinda mtu akisema wewe huna shares kwa hii serikali, huwezi kupata kazi. Wewe huna shares kwa hii serikali, wewe huwezi kupata barabara. Wewe huna shares kwa hii serikali, wewe shule yako haitajengwa. Alafu mtu anatuambia sisi tuko nyuma ya William Ruto because of one thing. The only crime Rais Ruto anaakuziwa is because he wants to unify the country and he wants every region, every community to be part and parcel of his government and development. Na silaha ambaye tutatumia kurudisha William Ruto sisi wafugaji, kaunti ya Marsabit, kaunti ya Isiolo, kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir, kaunti ya Mandera, kaunti ya Tana River na Samburu na Turkana na Narok na Kajiado, as pastoralists, we will raise more than 5 million votes for William Ruto. Mnanisikia nyinyi jamii wa Rendille? Hiyo kitu mnaelewa? Si nyinyi ni watu wa tutam? Mbona nyinyi nikisema harambee mnasema tutam asikie. Harambee! Harambee! Harambee!